Tumsifu Yesu Kristo. Karibu sana mpendwa mtazamaji, tusikilize pamoja Injili ya Luka kutoka sura ya 4 aya ya 38 hadi aya ya 44. Yesu alitoka katika sinagogi akaingia katika nyumba ya Simoni, naye mkwewe Simoni, mamaye mkewe alikuwa ameshikwa na homa kali. Wakamuomba kwa ajili yake. Akasimama karibu naye, akaikemea ile homa, ikamwacha. Mara hiyo akaondoka akawatumikia. Na jua lilipokuwa likichwa, wote waliokuwa na magonjwa, wenye maradhi mbalimbali waliwaleta kwake. Akaweka mikono yake juu ya kila mmoja akawaponya. Pepo nao waliwatoka watu wengi, wakapiga kelele wakisema, "Wewe u mwana wa Mungu." Akawakemea asiwaache kunena, kwa sababu walimjua kuwa ndiye Kristo. Hata kulipokucha, alitoka akaenda mahali pasipokuwa na watu. Makutano wakaja wakimtafuta, wakafika kwake, wakataka kumzuia asiondoke kwao. Akawaambia, imenipasa kuihubiri habari njema ya ufalme wa Mungu katika miji mingine pia, maana kwa sababu hiyo nalitumwa. Basi alikuwa akihubiri katika masinagogi ya Galilaya. Neno la Bwana. Twaendelea kujifunza juu ya nguvu ya neno la Mungu, kwamba Yesu alipotoka katika sinagogi, kimsingi sinagogi ilikuwa ni mahali ambapo kila kijiji, wanakijiji wanaenda siku ya mapumziko ambao wao waliita siku ya Sabato, na pale walikuwa wanasoma neno la Mungu na kulitafakari. Sasa Yesu kama Myahudi akiwa Nazareti kijijini kwake, alienda akakusanyika na wenzie, walisoma neno la Mungu, alilitafakari. Na baadaye alipoanza kuwatafuta sasa watu ambao atawafundisha na baadaye apate kukaa nao na kuwatuma, anakutana na kina Petro na wao hawa wanafunzi wake alikuwa akienda nao kwenye sinagogi. Na ndio tunasikia leo hapa katika Injili hii ya Luka kwamba walipotoka katika sinagogi walienda nyumbani kwa Simoni, mmoja kati ya wale wanafunzi wafuasi wake 12, na wakakutana pale na tukio ambayo Yesu alionyesha umungu wake, tukio hilo la ugonjwa wa huyu mama mkwe wa Simoni, mama wa mkewe. Sasa hapa tunajifunza kwamba Yesu kimsingi hakutafuta wenye shida ili awaponye. Alikuwa anakutana nao. Yesu hakutafuta matukio au hakutafuta fursa za kufanya miujiza. Miujiza yote aliyoifanya Yesu alikutana nayo kwa bahati mbaya kwa kweli. Na alipoifanya aliacha ujumbe mkubwa juu ya neno la Mungu. Hapa tunaona kwamba jambo lililo kubwa ni ujumbe tunaopata kutoka katika muujiza na sio muujiza wenyewe. Leo hii tunao wahubiri wa Kikristo ambao wanaitumia miujiza, wanataka kutuaminisha kwamba wanafanya miujiza ili wajipatie umaarufu, wajipatie utajiri na kadhalika. Kumbe Yesu alikutana na miujiza kwa bahati mbaya, hakuita watu, alikutana na matukio hayo akafanya miujiza. Hakuita watu ili waje wafanyie muujiza. Watu wenyewe walipotambua nguvu zake walimpelekea wenye shida ili awaponye. Hakufanya matangazo kama tunavyofanya sisi leo, matangazo ya miujiza tunayoifanya ili watu waje kwa wingi. Sasa anapomponya mkwewe Simoni, huyu mama anatoka katika ugonjwa na anaanza kuwatumikia. Maana yake anaanza kuishi kwa ajili ya wale, sio kwa ajili yake. Sasa leo hii miujiza mingi tunayoitafuta, tunaitafuta tupone ili tuishi maisha yetu tunayoyataka sisi. Maana watu wengi hata ukiwauliza kwa nini unataka kupona, atataka arudi katika maisha yake ya kila siku. Huyu mama amepona, amerudi katika maisha yake ya kila siku kwa kuwatumikia wengine, kuyafanya maisha yake yawe na maana kwa wengine. Lakini pia muujiza mwingine Yesu ambapo anatuachia ujumbe mkubwa hapa ni kuhusu pepo wachafu. Hawa pepo wao wenyewe walikiri kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Huu ni muujiza, kitendo cha shetani kukiri kwamba muda wake umeisha, Kukiri kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, yaani hilo ungamo la imani linalofanywa na shetani tayari ni muujiza. Yesu anatupatia hapo muujiza mkubwa. Leo hii miujiza mingi ambayo kwa kweli ni ya uongo, na uongo wake unajionyesha hapo kwamba wale wanaotolewa mapepo hawamtaji Yesu, wanamtaja yule mchungaji au huyo nabii aliyofanya muujiza. Sasa hapo ndio tunapoona tofauti. Shetani anatakiwa azione nguvu za Mungu kwangu mimi, asione nguvu zangu mimi ndio zinazomletea shida. Tujiepushe ndugu zangu na imani zinazotupotosha. Shetani mwenyewe alikuwa na imani sahihi kwa kusema Yesu ni mwana wa Mungu, kwa kusema kwamba yeye muda wake umekwisha, sasa ni muda wa Mungu. Hiyo ni imani sahihi alionayo shetani. Sasa sisi leo tuna imani potofu. Tunawaona watu kwamba ndio miungu baada ya kumuona Yesu. Tunawaona watu kwamba ndio wanaotufanyia miujiza baada ya kumuona Yesu katika hiyo miujiza. Na hapo ndipo tunapojifunza kwamba nyakati zetu hizi lazima tuwe makini sana na hiyo miujiza ya uongo na hao manabii wa uongo. Na tena tukumbuke watu walipoona miujiza ya Yesu walitaka kumzuia Yesu abaki, wambinafsishe Yesu abaki kati yao aendelee kuwafanyia miujiza. Lakini Yesu aliwaambia hapana, imempasa kwenda kuhubiri habari njema. Hakusema kwamba imempasa kwenda kufanya miujiza mahali pengine, kwamba Yesu kwanza alitangaze neno la Mungu, autangaze ufalme wa Mungu na ausimike. Lakini leo hii sisi wahubiri wengi pale wanaposifiwa ndipo wanapobaki, wanapokuta kuna mkusanyiko wa watu unawasifu na kuwashangilia ndipo wanapobaki, na wanabaki hapo kwa sababu kuna maokoto ya kutosha. Wanajali zaidi maokoto kuliko kutangaza habari njema. Hivi ndugu zangu, tujiepushe. Dalili nyingi za uwepo wa shetani zinajionyesha hata katika mambo ya Mungu, katika wale wanaotuaminisha kwamba wao ni manabii. Ni dalili za kutosha za shetani ambaye amerudi kati yetu na kwamba tunampa nguvu. Shetani ameshakiri kwamba Yesu ni Kristo, hana nguvu tena ya kutupotosha. Lakini sisi leo tunapenda kumpa shetani nafasi na tunapenda kumpa nguvu shetani. Tujiepushe na mafundisho ya uongo, tujiepushe na wale wanaotaka kuliharibu jina la Ukristo kwa kufanya miujiza ya uongo, kwa kufanya uponyaji kwa uongo. Tumfuate Yesu ambaye hata shetani amemkiri. Tumfuate Yesu ambaye anawaponya watu ili warudi kwenda kuwatumikia wenzao. Tumfuate Yesu ambaye anathamini utume wake wa kuipeleka habari njema na sio kufanya miujiza. Tumsifu Yesu Kristo.